Yes, wakati mambo yanaendelea katika upande wa burudani duniani, Afrika, lakini pamoja na hapa nchini Tanzania, tunajua kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika industry ya burudani. Wasanii wanaachia hits na kama tunavyojua jana siku chache zilizopita producer ambaye ameshafanya ngoma kali sana Estokiz ameweza kutoa ofa kwa wanachuo wote kwa ajili au kuweza kuja kufanya nyimbo bure, yani anarekodia nyimbo bure, na wanachuo wameitika kwa wingi sana. Hii inaonyesha kwamba Tanzania tuna vipaji vingi. Lakini tukiachana na story hiyo, nataka nikuletee story inahusiana na Harmonize, Konde Boy bana. Umeona ameweza kushare ni masaa mawili hivi kupitia mtandao wake wa Instagram ameweza kushare posti video ambayo inaonyesha alivyokutana na Burna Boy miaka 4 iliyopita. Sasa hatujui kwa nini ameiposti sasa hivi, lakini ile video inaonyesha kwamba Harmonize ameingia hapa na kumkuta Burna Boy akiwa amelala. Umeona yeye Burna Boy bila kumuona, yes, unajua kicheko kile na namna gani, umeona wakapeana hugs na vitu gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni video ambayo watu wengi wameweza kufurahishwa nayo na watu wengi wameweza kuipenda na inaonyesha kwamba yes, japokuwa ni kipindi ambacho Harmonize alikuwa anajitafuta lakini ni watu ambao walikuwa wanajuana kumbe ni muda mrefu sana, kwa sababu ile kwa mara ya kwanza mnakutana na mnaelewa mnapokeana kiasi kile, ni kwamba ni watu ambao mlikuwa mnawasiliana, lakini ni watu ambao mlikuwa mnajuana kitambo. Umeona? Kwa hivyo hiyo ni posti ambayo ameweza kuishare Harmonize kupitia mtandao wake wa Instagram, na watu wengi wameweza kucomment vitu vingi sana. Sasa mimi nataka nikupitisha katika comment chache ambazo watu wamecomment baada ya kuona hii posti. Sasa mimi nataka nikusomee kutegemea na watu ambao wamecomment, umeona, katika video hiyo. Kwanza kuna Haji Manara, yeye alicomment kwa emoji za kucheka. Yeye amecheka. Lakini Zuma Udako yeye ameposti kwa kusema kwamba hii ndio siku aliyotoka Marekani kwa Diddy. Inachekesha, lakini pia huyu asije akachukuliwa hatua na Burna Boy. Kama tunavyojua Burna Boy anamchukulia hatua mtu yoyote ambaye anataja jina lake kuhusiana na sakata zima la P Diddy. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba kuna mwingine akawa ame comment akionyesha video ya P Diddy, lakini mwingine huyu ni Salmin Swags. Huyu ni rapper akiwa ameandika kwamba mzee Konde, akawa ameacha hivyo. Lakini mwingine akawa amesema usikute Burna Boy alilipa kisasi kupitia Konde, afu akaweka emoji ya kucheka, hatujui alikuwa anamaanisha nini. Lakini mwingine akasema kwamba jamani, hapo hakuna mafuta yeye, akawa ameweka hivi na emoji ya kucheka na kuonyesha ile mikono akasema yes, inatosha. Umeona? Kwa hiyo akawa ameandika hivi, lakini yote ni just kama utani. Lakini mwingine akaandika African, afu akaweka gorilla, afu akaweka na tembo. Yaani hapo akimaanisha kwamba tembo ni Harmonize, lakini gorilla akimaanisha kwamba ni Burna Boy. Sasa comment zimekuwa nyingi sana. Kuna mwingine akasema kwamba Konde ukiamua kutrend mpaka kuku wanachelewa kuwika asubuhi kwa kukesha Insta, afu akaweka emoji za kucheka. Ni comment ambayo inachekesha sana. Lakini pia kuna mwingine akasema kwamba Bombo Kla, nataka collab ya Burna Boy nyingine bana. Umeona, huyo akawa ameweka hivyo, akawa ameandika comment yake hivyo. Umeona? Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi sana, lakini hii inaonyesha kwamba ni watu ambao kwanza wengine ambao wamefurahishwa, lakini wengine wakawa wametia comment za kama kukejeli. Tunajua huwezi kumpangia mtu kitu cha kucomment kwa sababu mtu ameweka bando lake, umeona, mtu ameamua kufungua mwenyewe Insta yake. Kwa hiyo usimpangie cha kucomment. Wapo ambao wamecomment kuonyesha ishara ya furaha, lakini wengine wamecomment kama hivyo, mtu anasema labda sweet Diddy na namna gani. Lakini wasisahau kwamba Burna Boy anafunga mtu yoyote, anamfungulia mashtaka mtu yoyote ambaye anamhusisha yeye pamoja na au na sakata, yani skendo yote inahusiana na P Diddy, basi yeye yupo kudili na yeye, kwa sababu juzi kati tuliona kuna sakata la bwana mdogo ambaye alitokea katika mtandao wa TikTok na kumuuliza Burna Boy, umeona, ni chupa ngapi za mafuta ambazo P Diddy amezitumia, umeona, mpaka yeye kupata tuzo ya Grammy. Kilichotokea bana hapo ulikuwa ni msala mzito, mpaka mama ule bwana mdogo akaamua kutokea tena katika mtandao wa TikTok hadharani na kumuomba Burna Boy msamaha na kumwambia kwamba chochote ambacho atataka Burna Boy yeye yupo tayari kumpatia, ili mradi tu amrudishe mtoto wake, kwa sababu inasemekana kwamba Burna Boy alichukua squad ya watu Umeona, crew ya watu na kwenda pale nyumbani kwa yule bwana mdogo na kumchukua kinguvu na kuondoka naye. Umeona? Kumbe alipoondoka naye alimpeleka mahakamani na kumfungulia mashtaka, lakini baadaye bwana mdogo aliweza kuachiwa huru baada ya kesi kurindima mahakamani na kila mtu akapata haki yake. Kwa hivyo wasisahau kwamba Burna Boy anamchukulia hatua mtu yoyote. Umeona? Kwa hivyo hilo ndio ambalo limetokea katika upande wa kiburudani kutokea hapa nchini Tanzania. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza why, yani kwa nini Harmonize ameweza kuiposti picha hiyo kwa sasa? Yani kuna kitu gani hasa? Na kama tunavyojua Harmonize ana mtiririko mzuri wa kuachia hit song kwa sasa hivi. Kuna nyimbo zake nyingi sana ambazo zimefanya vizuri na kuna nyimbo ambayo amefanya na Bianca, umeona, amefanya naye. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana series ya kutoa hit song kwa sasa. Sasa kutokana na posti, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini amempost Burna Boy. Je, kuna lolote ambalo linaweza kuja ku happen hapo mbeleni, kuachana ile ngoma ambayo alifanya Burna Boy kipindi cha nyuma sana, Burna Boy Harmonize pamoja na Diamond Platinumz. Umeona, ni nyimbo moja ambayo ilisimamisha kweli Afrika na Tanzania kwa ujumla. Yaani ilikuwa ni bonge moja la hit kwa sababu ilikuwa inakutanisha watu wakubwa katika kitu kimoja. Sasa hii video imewapa maswali watu wengi na kuanza kuhoji kwamba labda tu expect kitu kikubwa sana kutokea kwa hawa majiant wawili ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia ya mziki, tofauti na ukiachana katika nchi zao, lakini na Afrika kwa ujumla. Hilo ndo ambalo limetokea katika upande huo wa kiburudani. Sasa kwa taarifa zingine ambazo zimeandaliwa kwa weledi mkubwa sana, basi usiache kufuatilia Bongo5 TV, lakini pia pale mjini YouTube kutufuatilia, lakini Instagram, Facebook, Twitter ambao ni sasa ni X, lakini pia katika website yetu ya bongo5.com. Kote huko unaweza kupata taarifa zote zinazohusiana masuala mazima ya michezo, burudani, lakini pia uchumi, siasa, jamii na habari zote kwa ujumla ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Kashmir El Chapo, endelea kuwa na Bongo5 TV.
Oluwa bana. Yeah. My brother, what's up, bro? What's up, bro? What's up, bro?
Oh shit, my nigga.
How's it, bro?
Bruh, why you niggas fucking with me, man?
Surprise you.
Bruh, this nigga.
The last thing, you deserve this, bro.
Oh shit.
You deserve this, bro.
The king.
You're the king, bro.
My brother, man.
It's no discussion, man. You're the king, bro. You deserve this.
Bruh, I can't believe you came, man. Bruh. Yeah, man, let's go.